Mbele za Mungu basi tufurahi wapendwa. Ningependa kuona nyuso zote ziwe na tabasamu. Kwa maana hiyo tumekuja kwa ajili ya kulitangaza neno la nini?
La Mungu.
Neno la Mungu. Binafsi nimshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho Mungu amenipa kusimama na kuzungumza kwa ajili ya watu wake siku ya leo. Kwa maana hiyo haikuwa ni rahisi, haikuwa ni mipango yangu, bali Mungu mwenyewe ndio ameachilia kibali. Kwa siku ya leo nitakwenda kusimama na neno la Mungu, au kichwa cha somo ambacho nitakwenda kusimama nacho ni nguvu katika utumishi. Maana yake ninakwenda kuzungumzia ile nguvu ambayo tulio nayo katika utumishi. Na moja kwa moja ninapokwenda kuzungumzia mtumishi, sitoenda kuongelea zaidi kwamba wale ambao wanaosimama madhabahuni peke yake. Maana hiyo wewe mwenyewe uliokuwepo hapo jua kwamba ni mtumishi, ila unamtumikia Mungu kwa njia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia utumishi ni ile hali ya kumtumikia Mungu kwa namna ya kipekee. Maana yake ni kwamba kila mtu ni mtumishi, lakini wako watu ambao wanamtumikia Mungu kwa namna tofauti tofauti. Wako watu ambao kila ifikapo asubuhi wanapokuja wanasafisha mazingira ya kanisa kuonekana safi, au pia nao ni watumishi ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya usafi. Haleluya. Pia wako watu ambao tunapoona waimbaji au pia ni watumishi. Kwa hiyo leo ninakwenda kuzungumzia ile nguvu ya kitumishi ambayo ipo ndani mwetu. Ile nguvu ambayo ya utumishi. Kuna watu ambao tunamtumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Kuna mtu hajui hata hajawahi kuhubiri, hajawahi kuimba, hajawahi kufanya kitu chochote, lakini anamtolea Mungu kwa bidii ili injili ipate kusonga mbele. Hiyo pia ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utumishi wowote ule, jambo lolote ambalo unalolifanya kwa sababu ya Mungu, tambua kwamba hapo unamtumikia Mungu.
Amina.
Aidha ujue au usijue. Kwa hiyo wewe kuanzia sasa jua kwamba ni mtumishi, lakini kuna mahali ambapo unapomtumikia Mungu kwa njia hiyo ambayo uliyokuwa nayo sasa.
Amina.
Haleluya. Nikutie moyo wewe ambaye kila siku unapokuja kanisani unasafisha mazingira safi.
Amina.
Usikate tamaa, maana yake hapo unamtumikia Mungu na iko thawabu mbele yako.
Amina.
Wewe unayoimba usikate tamaa, maana yake unamtumikia Mungu, iko thawabu mbele yako kwa lile ambalo unalolifanya. Wewe mtoaji ulioandalia kwa ajili ya kutoa, endelea kutoa kwa sababu unamwandalia Mungu, iko thawabu mbele yako ya yule utumishi wako unaofanya.
Amina. Amen.
Lakini sasa katika aina yoyote au unapomtumikia Mungu kwa aina yoyote ile pale, kuna wakati ambao unafikia ni wakati wa uchakavu. Hapo ndipo ninakwenda kusimamia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa uchakavu.
Amina.
Maana yake ni kwamba unapoanza kumtumikia Mungu, unaanza kumtumikia Mungu ukiwa kwa nguvu, lakini jua mbele kuna wakati unapokuja ni wakati wa uchakavu au wakati wa kudondoka. Haleluya. Kwa hujawahi kuona kwamba kuna watu ambao tunaanza vizuri tukiwa mbele za Mungu, lakini baadaye tunadondoka?
Amina.
Huo ndio unaozungumzia uchakavu. Kama mwanzoni ulikuwa unaimba vizuri kisimama, watu wengi wanabarikiwa kwa ajili ya uimbaji wako, lakini sasa hivi umeacha, hiyo ni uchakavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wakati ambao unapitia ni wakati wa uchakavu. Na huu wakati wa uchakavu ni wakati tu wa muda, sio wakati wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikutie moyo kwamba unapoingia katika uchakavu, ndio ni lazima uingie, lakini usikubali kudumu katika uchakavu. Angalia kama mwanzoni ulikuwa unamtumikia Mungu vizuri, ulikuwa umeokoka kweli kweli, ukisimama na kusema na Mungu, unakuwa kila wakati unakuwa na kiu ya kumwomba Mungu, lakini sasa hivi kiu hiyo haipo. Hiyo upo katika hali ya uchakavu, ambayo hiyo hali sasa Mungu anakuwa hafurahishwi nayo. Maana yake ni kwamba anahitaji utoke katika hiyo hali ya uchakavu. Haleluya. Mungu anahitaji uondoke katika hiyo hali ya kiuchakavu ambayo imekuwa chukizo mbele za Mungu.
Amina.
Kuna watu ambao tunakuja kanisani lakini bado tunatenda matendo yasiyompendeza Mungu. Tunamtumikia Mungu lakini bado matendo yetu hayampendezi Mungu. Ndio maana kuna mahali anasema kwamba kuna watu ambao watamjia Mungu, watasema hatukuponya pepo kwa jina lako, lakini anasema ondokeni siwajui nyinyi. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya kazi ya Mungu lakini uchakavu unazidi kuwamega.
Amina.
Uchakavu unazidi kuwamega, maana yake ni kwamba wanakuwa ni watu ambao wamedondoka, wanajificha kwa jina la Mungu lakini kiroho hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio hali ya uchakavu. Na moja kwa moja shetani anaiandaa hiyo hali kwa ajili ya kudondosha, kwa ajili ya kutaka tuanguke, kwa ajili ya kutaka kwamba tumwache Mungu. Usikubali kuishi katika uchakavu. Maana yake ni kwamba anza kumwomba Mungu upate nguvu mpya ya kiutumishi. Kama mwanzo ulikuwa unatenda kazi ya Mungu kwa nguvu mpya, ulikuwa unatenda kazi kwa kumpendeza Mungu, lakini sasa hivi umedondoka. Hapana, anza kusimama tena kwa ajili ya kuzungumza na Mungu sasa. Anza kusimama tena. Kama ulikuwa ni mwimbaji umeacha, anza kusimama, usidumu katika hiyo hali ya uchakavu. Maana yake ni kwamba shetani atakuja kukudondosha. Shetani atataka kudondoka, atataka wewe udondoke hapo ulipo. Haleluya.
Amina.
Na ni makosa makubwa sana Ni kwamba unapoanza kumtumikia Mungu basi utakaa katika nguvu ya kiungu ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unapoamua umeokoka sasa, au kwa wewe ambaye unahitaji kuwa mtumishi, kwamba kuzani kwamba nguvu ambayo uliojaliwa mwanzoni itaendelea kubaki namna hiyo. Hapana. Unapoamua kumtumikia Mungu, tambua kwamba kuna wakati ambao utashuka, halafu kuna wakati pia utadondoka. Hii inatokana kwa nini? Ni vile ambavyo utakavyoendesha hali ya wokovu wako. Kwamba kama kweli ulikuwa unakuwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, tambua kwamba utapanda hewani. Maana yake ni kwamba utapaa juu kama tai. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye unafanya kazi ya Mungu lakini bado ule roho ya kiungu ipo ndani yako, jua kwamba utadondoka.
Amina.
Kwa hiyo ni makosa makubwa sana, au usije ukazania kwamba unapoanza kumwabudu Mungu basi utadumu katika pale pale, kwamba nimeingia kwa Yesu sasa basi kila kitu. La, hapana. Kuna wakati utapanda juu, alafu kuna wakati utadondoka. Haya yote Yesu anayatambua. Ndio maana kuna wakati Yesu mwenyewe alikuwa anaingia katika mfungo na kusema na Mungu, anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kuna wakati ambao utashuka na kuna wakati ambao utapanda.
Amina.
Usipokuwa na silaha za Mungu, usipovaa silaha za Mungu sawa sawa, jua kwamba ukidondoka utakuwa umedondoka. Lakini ukivaa silaha za Mungu, jua kwamba kuna wakati utapanda juu. Tufunue kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 3 ule mstari wa kuanzia mstari wa 18. Wakorintho wa pili mstari wa 3 mstari wa 18. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa taji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Maana yake ni kwamba hapa Biblia inazungumza kwamba na sisi pia tukirudishwa utukufu wa Bwana kama vile katika kioo tutabadilishwa tufanane na mfano huo toka utukufu hata utukufu. Kwa maana hiyo tunaona kuna tofauti kwamba kuna utukufu hata utukufu. Maana yake ni kwamba toka utukufu wa chini hata utukufu wa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata wewe unapoamua kumtumikia Mungu katika roho na kweli, utapandishwa toka nafasi moja hadi nafasi nyingine.
Amina.
Utashushwa nafasi moja hata nafasi nyingine. Napenda kuchukulia mfano wa waimbaji kwa sababu ndicho kilichotuleta siku ya leo. Unapoamua kumwimbia Mungu, tambua kwamba utamwimbia Mungu na utapandishwa toka utukufu uliokuwepo hata utukufu mwingine.
Amina.
Hautabaki hapo ulipokuwa. Kwa inategemea umemshikaje huyu Yesu. Inategemea unaifanyaje hiyo kazi ya Mungu. Usipoifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, utapandishwa toka utukufu hata utukufu. Utapandishwa toka maeneo haya ulipo hata maeneo mengine. Maana yake ni kwamba hata hao watumishi wa Mungu wanaomwimbia Mungu, tunaowaona, tunaowatazama kila siku kwenye runinga, walianza kama wewe hapo ulipo. Kwa hiyo unapoimba, imba kwa malengo kwamba Mungu ninahitaji unipandishe utukufu hata utukufu. Lakini dumu katika mapenzi ya Mungu. Dumu katika kumwendea Mungu, dumu katika mapenzi, udumu katika yale mambo ambayo Mungu anahitaji uyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Shida ya watu wengi, hatufanyi yale mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye. Yaani yale mambo ambayo Mungu anasema fanya hivi, afu sisi hatufanyi. Tunaingia katika dhambi ambazo hatuzitambui. Unajua dhambi sio tu, kuna mengine, unajua dhambi ukifanya jambo ambalo Mungu hakwambii ufanye, hiyo ni dhambi. Halafu usipofanya jambo ambalo Mungu anakuambia ufanye, hiyo pia ni dhambi. Maana yake unakiuka. Haleluya.
Amina.
Wangapi hapa leo wameziombea kwaya zao? Kazi ya Mungu lazima idumu katika kumpendeza Mungu. Idumu katika maombi kila wakati kwamba Mungu ninakuimbia, lakini ninahitaji nitoke katika hapa nilipo nipande nafasi nyingine. Ninahitaji nikue katika utumishi niliokuwa nao. Ninahitaji nikue, ndio Mungu. Ninahitaji nipate, nibadilike hapa nilipo kupitia utumishi wako. Mungu atakutendea. Na pia ninakwenda kueleza kwamba sawa ukichakaa, lakini usidumu katika uchakavu. Unajua unapojenga nyumba kuna wakati itakaa muda mrefu alafu baadaye itachakaa, si ndio? Maana yake kwamba haitabaki kama ilivyo. Au ya hizo.